Achana na ukubwa wa uwekezaji ambao CR Belouizdad wameufanya kumkompea ama kumlinganisha na Young Africans. Wanasema umri ni namba. Tuangalie kipimo cha umri. Mzaliwa wa mwaka 1935 Young Africans, mkubwa kinamba kwa mzaliwa wa mwaka 1962 kwa maana ya CR Belouizdad. Young Africans ni mkubwa ama ni mkongwe kumlinganisha na CR Belouizdad. Unaweza kumuita CRB vyovyote upendavyo. Anatua hii leo katika ardhi ya Tanzania kuja kuminyana na Young Africans Sports Club katika mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika hatua ya makundi utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba bora kabisa. Ikumbukwe CRB ndiye aliyetia kidonda katika mwili wa Young Africans, kichapo kitakatifu cha mabao 3-0 ugenini. Hii leo anakuja Tanzania. Walisema wahenga, alkisasu haqo, ama kisasi ni haki, kisasi ni ukweli, na ndio maana Young Africa ukichana Pacome Day kiburudani zaidi, kitaalam zaidi, wamekuja na kauli hiyo ya kwamba wanakwenda kulipa kisasi. Mchezo huo utapigwa hapa Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Terminal 3 Arrival Area, sehemu ambayo wanawasili wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kuikanyaga ardhi tukufu ya Tanzania. Tupo hapa Ayoma Media kuja kuonyesha vile ambavyo CRB Belouizdad wanatua Tanzania kuja kumenyana na Young Africa. Kwa macho yako angavu yaliyojaliwa utukufu na muumba wa mbingu na ardhi, utaweza kushuhudia vile ambavyo CR Belouizdad wanaingia Tanzania. Ari yao, morali yao, wamejipanga vipi, wamebeba nini, wameambatana nini kuja kumkabili Young Africans Sports Club. Hili ni gari ambayo imekuja kuwachukua CR Belouizdad na kuwafikisha panapo ili waweze kujiandaa na mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo Jackie Kivoice nyuma ya kamera hii kuhakikisha unapata picha angavu. Tupo hapa kuonyesha kila hatua ambayo CR Belouizdad wanaipiga na hadi wanawasili hapa nchini Tanzania. Baki nasi ili uweze kujionea nini wamebeba, nini wamejiandaa, nini wamekuja nacho na wamejipanga vipi kwenda kumkabili mwananchi, na siku hiyo itakuwa ni Pacome Day kitaalam zaidi. Ni Shabab Riyadh de Belouizdad, unaweza kuwaita CR Belouizdad, kifupi zaidi unaweza kuwaita CRB. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ama Julius Nyerere International Airport. Wamekwisha wasili Tanzania na baadhi ya viongozi wa timu wamekwisha toka taratibu mmoja baada ya mmoja ili kutizama hali ilivyo ili kuweza kuondoka hapa na kwenda kambini kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yao dhidi ya Young Africans ambao utachezwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo mkubwa, mchezo ambao pengine umeshikilia hatima ya Young Africans kuelekea katika hatua inayofuata ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni airport ya Julius Nyerere na unavyoona baadhi ya viongozi, staff, lakini pia wachezaji wa CR Belouizdad ama CRB wamekwisha tia kambi hapa ama wamekwisha tia timu hapa ili kwenda kujiandaa na mchezo huo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi.
اهدر مع قول له فارس.
What did you expect toward the next game against Young Africa?
We win 3-0.
3?
3-0. Yeah.
Did you think it would be an easy?
No. Crazy or what?
You 2-1, 3-0.
No, 3-0, 3-0.
Benjamin Mkapa Stadium, the one of the hardest stadium for the away team to get a result. Did you know this?
Ah.
And the good example is Al Ahly, the previous game.
Thank you, thank you.
Draw 1-1 against Young Africa. Did you think for CR Belouizdad, eh?
Thank you, bro. Where is the taxi? Taxi, where is?
Mashabiki hawa wa CR Belouizdad wenyewe wanaamini kwamba itakuwa ni rahisi tu kupata matokeo mbele ya Young Africans siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Huyu anasema tatu, huyu anasema mbili. Ni jambo la kusubiri na kuona itakwenda kuwa ya namna gani siku hiyo hapa Comedy Day, watu wapake bleach kiburudani zaidi. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo Jack Voice nyuma ya kamera hii, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tumekwisha kuonyesha vile ambavyo CRB wametua wamewasili Tanzania kupitia uwanja huu mkubwa na wa kisasa wa ndege. Endelea kusalia nasi Ayoma Media ili uweze kujipatia mengi ya kimichezo yanayoendelea hapa.